Ujio wa reli ya kisasa ya kurahisisha usafiri wa ndani na nje ya jiji la Nairobi umeonekana kama mwanga kwa mipango ya kubadili miundo misingi ya uchukuzi wa umma jijini kwa lengo la kuokoa muda unaopotelea kwenye msongamano barabarani.
Prefer kutumia hii train kushinda matatu because of number one thing, kuna jam sana and normally matatu zetu zinatumia Mombasa Road, so unapata kuna traffic sana and utachelewa kufika kazini. Hii iko haraka.
Lakini mambo bado katika kufanikisha mfumo mpya wa uchukuzi kwa matatu jijini, huku washikadau husika wakikaza kamba kuwafikia hilo.
The progress of this particular termini is now of approximately 80, approaching 90%.
Kwa mujibu wa mhandisi Michael Ocheng, vituo vitano ikiwemo hiki cha Green Park eneo la Railways vitatumika kama maeneo ya kubebea na kushukishia abiria kutoka sehemu tofauti bila kuingia katikati mwa jiji ili kuzuia msongamano unaoshuhudiwa jijini kila kuchao.
It is not a terminal for people to come and park their vehicles the whole day.
Kituo hiki cha Railways kwa mfano zaidi kitatumiwa na matatu kutoka upande wa barabara ya Mombasa almaarufu Mombasa Road, kituo cha Muthurwa kikitumiwa na magari kutoka upande wa Jogoo Road, huku watumizi wa magari ya umma kutoka upande wa barabara ya Thika na Ruiru wakifikia kikomo eneo la Ngara.
We'll also have the linkage of the bus, commuter bus, to pick them and then take them to the rail. And the rail also, those who come with the rail will also be dropped here to pick and take their relevant vehicles to relevant sites where they are going.
Lakini baadhi ya wahudumu wa matatu wanahisi kuwa hatua hii itaibua changamoto, kwani vituo vilivyotengwa huenda visimudu wingi wa magari kutoka maeneo tofauti.
Tunaambiwa magari inaweza kuletwa hapa Ngara. Sioni kama hizi magari zinaweza toshea hapa, kwa sababu hata zenye ziko hapa ni mingi sana, na kulingana hata hiyo nyakati ingine zilikuwa zimeletwa hapa Ngara, kulikuwa na congestion kubwa sana.
Kama serikali imeonelea hiyo ni utaratibu mzuri, lakini hata hizi lanes ziko na huku ziwe zimeallocatiwa matatu kama hatutatoshea hapa.
Aidha, baada ya kuingia jijini, wanaotumia reli wangali na changamoto ya kulainisha usafiri wao, japo wanaoendesha mradi huu wanasema kuwa wanapangilia namna ya kulainisha kila pengo lililoko.
We are introducing other modes of transport. For example, you'll see along Kenyatta Avenue, we have started and linking all centers.
Ni mfumo mpya wa uchukuzi ambao kando na changamoto katika kufanikisha, unatarajiwa kuboresha usafiri ndani na nje ya jiji. Nixon Kisaka, K24 TV, Nairobi.